Welcome to my YouTube channel. The last video niliongea kuhusu A-spot, vile ya kuipata, vile unaweza stimulate na njia gani inaweza kuleta raha, faida yake. Najua kuna wale ambao walikuwa hawatambui kuwa kuna kitu ambacho kinaitwa A-spot, na kuna wale ambao walikuwa hawatambui kuwa wanaweza kuwa wako nayo. Na kuna wale wanawake ambao walikuwa na malalamishi kuwa wanakuwa dry. Na kwa kuweza kuelezea kuhusu ile A-spot, natumai na nina imani kuwa kuna wale ambao mmejifunza kwamba ukistimulate ile A-spot utabaki ukiwa uko wet wakati mnachapana kuni. So leo nataka kwa hii part 2 niweze kukupatia tofauti kati ya G-spot na A-spot. Number 1, A-spot and G-spot are both located on the upper wall of the vagina. Inamaanisha hii A-spot na G-spot ziko pale ambapo huwa tunajua tu sana kuhusiana na G-spot mahali ambapo iko. G-spot kwa wale ambao hawajui iko below the abdomen. The abdomen hapo tu kwa kuma, ukiingia hivi akiwa amelala juu, ukiingiza kidole juu, sio chini, upande ni kama unaelekea kwa mkundu, but juu ni kama unaelekea kwa clitoris, unaelewa? So ukiingiza kidole pale juu hapo chini ya abdomen, hapo ndio mahali kuna G-spot. Na sasa A-spot unasonga deeper kidogo, ndio unaweza kutana na A-spot. So ziko on the same line. A-spot iko katikati ya tumbo na abdomen, hapo katikati. Mahali sana sana tunapenda kuona kitovu, hapo hivyo ndio pale A-spot iko. Na ukiwa una uwezo wa kumchapa kuni, utaweza mfikia A-spot. The A-spot is much deeper than the G-spot, vile nimekuelezea mbeleni. Umeelewa? Yes. Stimulating the two usually causes different sensation. A-spot iko na hisia zake na G-spot iko na hisia zake. So ukiweza kugusa hizi zote mbili, unampatia mwanamke raha zaidi, anasikia utamu tena sana. Ndio unapata unagusa mwanamke hivyo, anakuja anakutafuta kila wakati juu hajawahi guswa hivyo. G-spot stimulating may cause a woman to ejaculate. Now this one is the important part. I'm going to repeat. G-spot stimulation may cause a woman to ejaculate. Some may say they feel like urinating. Wakati unadinya dem, unasikia anakuambia babe, ngoja niende nikojoe, babe, ngoja niende nikojoe. Huyo anataka kufanya kitu inaitwa ejaculation ama kusquat. Women may also reach orgasm due to G-spot stimulation. Women may also reach to orgasm due to G-spot stimulation. A-spot may also help a woman reach orgasm. May, they say, it's written may, not will. G-spot will. A-spot may. The reason why I'm saying may, A-spot si wengi wanafikia A-spot.
Wengi wanafikia G-spot. G-spot is 2 inches deep. A-spot is deeper. I hope you're getting what I'm saying. Yeah. A-spot can quickly produce significant lubrication, making sex more pleasurable. So if I think ushawahi ona umepigisha dem doggy style, alafu unamchapa kuni, unacheki dem anabambika sana, anasikia raha sana, na wakati unaendelea kuchapa hivyo, kuwithdraw kuni hivyo, ukisukuma ukiwithdraw hivi kuni, unacheki inaanza kujipaka heavy thick yogurt mazee. Alikuwa ako dry, lakini si ile dry, lakini all of a sudden unacheki tena amekuwa wet. That's the thing I'm talking about. Yes, na wakati inakuwa unasikia hivyo inakuwa na raha zaidi kwa upande wake na upande wako, unaelewa? Yes. Na ni vipi? Ni vipi unaweza dinya dem? Ni staili gani ambazo unaweza dinya dem na ukaweza ukafikia hii A-spot? Sababu wengi wanapenda kufikia G-spot, na unajua G-spot unaweza fikia position yoyote ile as long as kuni yako iko katika hali imesimama. Unaweza fikia G-spot. Hata kidole unaweza ingiza hivi kwa kuma ya mwanamke na ukagusa G-spot akamwaga akasikia raha. Position to play number 1, sex from behind with the woman lying down. Mwanamke analala kwa tumbo, alafu wewe mwanaume unakuja unaingia hapo katikati hivyo. Yes, wakati unaingia hivyo unagusa ile kitu directly. Direct. Ndio maana unaona ukidinya dem akiwa amelala hivyo anaenjoy sana, ana feel poa na kuma inakuwa iko tight. Doggy style ita depend na ile position vile una attack. Unajua wengi ufikiria tu doggy style ni ile tu ameinamisha umeingia. You don't go straight. Doggy style haikuangi tunachapa tu fuchu fuchu. No, you have to hit corners up, down, straight, up, down, corners, straight, deep. So doggy style, but the man should be higher than the woman. Wakati amepigisha doggy style hapo, make sure mahali umesimama unaipiga ile doggy style ako chini yako, yani wewe uko juu, so that you are able to rub that wall properly. Yes. Women sleeping on top, facing away. Mwanamke anakulalia, wewe umelala umeangalisha kuni juu, alafu yeye anakuja anakuonesha mgongo, alafu anakalia hii, alafu anakuja analalia miguu zako, so inabaki amekulalia miguu zako na huku kuma yake imeingizwa, kuni imeingia ndani ya kuma yako, so ana bounce on it, anafanya ni kama anasonga nyuma anaenda mbele, anasonga nyuma anaenda mbele. Hiyo ina hit ile place directly. I hope you are getting me. Mambo ni tamu. Riding, facing away. The same ile yenye nimesema unalala, lakini sasa hii anaketi. Anaketi. Riding facing away. And hiyo ama hivyo ndivyo unaweza kudinya dem na ukagusa ile A-spot, mwanamke akasikia raha. Na pia unaweza ride kwa kumface kama umemkalia na utahisi una knock that thing. Raha ya kuchapana kuni ni tamu bwana. And that's the end about A-spot versus G-spot. Don't forget to subscribe. See you in my next video. Mwah.